Kwa udanganyifu wa dhambi. Sasa jana niliweka tu utangulizi kidogo. Nikasema kwa nini tunazungumza habari ya kutunza maisha yako? Na nilieleza hasara ambayo tutaipata tukiishi na wewe mwenye moyo mbovu. Unajua, ngoja nikwambie ukweli kabisa siku ya leo. Wakati mwingine mnafikiri nikiongea haya, mtu mmoja ameniandikia message anasema, hivi kwa nini sisi umecharuka sana, unaongea maneno mazito? Nikamwambia mungejua, muulizeni dada yangu hapa. Hata kule Tanzania na maneno magumu. Ndio maana wakati mwingine nimepoteza mpaka marafiki. Sehemu zingine mpaka kuna makanisa wameniambia usirudi tena kwa sababu natuharibia. Nilihubiri kwenye kanisa moja, wakasema tungejua mhubiri ni huyu tusingekuita. Nikasema kwa nini? Wakasema sisi kuna watu tunawaogopa hata kuwakemea, lakini wewe umeleta ujumbe ambao hauogopi sura za watu wala vyeo vya watu. Sisi wengine tumejitoa. Kule Tanzania wananiita mzee wa kujiripua. Yaani mzee ambaye, yani nikisimama siogopi mtu. Na unajua kwa nini? Kuna raha sana kuhubiri mahali unakuwa mgeni. Kama hivi sasa hivi siwafahamu. Kwa hiyo narusha mawe bila kujua we ni nani. Kwa sababu wakati mwingine wachungaji wanashindwa kuwanyoshea injili kwa sababu anakufahamu. Anakaa na wewe. Madhaifu yako anayajua, lakini mimi nayajulia wapi? We kaa tulia hapo, sikujui. Tunyoshane. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja alinialika, nikamwambia unanijua lakini? Akasema nakusikia. Nikampa DVD yangu flash, nikamwambia kasikilize mahubiri alafu ndo uniambie nije. Akasikiliza ile flash. Alipomaliza kusikiliza akasema no, kwa mahubiri haya tutajipanga wakati mwingine. Nikamwambia kwa nini? Akasema mchungaji, kuna watu mimi pale nalealea kama mayai. Sasa ukija wewe si utawapasua wote. Na bahati mbaya sana kule Tanzania watu wenye shida za kiroho alafu ndio watoaji wazuri. Umeona tabu iliyopo sasa? Yaani hawa ambao maisha yao ya hovyo ndio watoaji wazuri sana. Sasa mchungaji, unaikemeaje benki iliyo kanisani? Unaanzaje kuinyoshea hiyo benki iliyoko kanisani? Kwa hiyo unataka kueleza ukweli, unakumbuka amelipia watoto ada, fees. Unataka kunyosha, ndiye kanunua vyombo vya kanisa. Kwa hiyo nikamwambia wachungaji, msipate tabu, niiteni mimi ambaye siwajui ili ninyoshe maelezo. Amen. Mwangalia jirani yako, ana amani au ana wasiwasi leo? Mwambie uwe na amani ya Kristo. Haleluya. Alafu siku zote nawaambiaga, ukiona neno la Mungu linakugusa, unapendwa na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema walio wake anawakemea, anawaonya, anawakaripia. Kwa sababu ngoja ni apply kidogo theory ya Calvin kwamba kuna watu wengine mmeshachaguliwa watu wa kwenda mbinguni. Ndio maana hata sura yako imekaa kimbingu mbingu. Lakini ili ufike lazima unyoshwe, lazima ukemewe. Na wakati mwingine jisikie fahari, yani kwamba Mungu amemtoa mtu kutoka Tanzania aje alete ujumbe unaokuhusu wewe. Uone kama ni wa thamani sana. Uone kama Mungu amekuheshimu sana. Yaani ukiona mahubiri haya yanakugusa, usijisikie vibaya. Yaani useme asante Mungu kwamba miongoni mwa watu ambao umewaandalia mbingu ni pamoja na mimi. Ndio maana unanionya, ndio maana unanikemea, ndio maana unaniambia madhaifu yangu wazi, wala hunifichi, ni kwa sababu unaniandaa.
Walimu wa shule za msingi wanawajua wanafunzi mule darasani, wanajua tukita mwaka huu nitafaulisha 1, 2, 3, 4. Hawa wengine hawa wanasindikiza wenzao. Wale anaowategemea wakati mwingine anaweza hata kawaita nani pembeni kabisa. Kuna vitu anawaongezea vya ziada. Maana wako wanafunzi ambao imeshashindikana, sio kwamba hawana akili, wana akili kwenda kufanya mambo mengine, lakini hawana akili kuendelea na. Ndio maana niliwaambia hakuna anayeferi duniani, kila mmoja anafaulu ila kwenda upande wake. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi sio feria, nilifaulu kwenda upande wangu. Kwa hiyo wale ambao ana matumaini nao huwa anawapa vitu vya ziada. Kwa hiyo na wewe kama Mungu ana matumaini na wewe, ana mipango miema na wewe, anapanga maisha mema na wewe, ndio maana analeta watu kutoka Tanzania, analeta watu kutoka mbali wakuletee ujumbe ili uponye maisha yako. Yakisha ponywa ukae sawa. Kwa hiyo ukisikia mahubiri yanakugusa, usipate tabu. Usianzishe vita na Pastor Kokonyo kwamba atakuwa alimsimulia. Haiwezekani aeleze vitu vyote kuhusu maisha yangu. Hivi unavyoona kichwa hiki cha kusimuliwa hiki. Hiki kichwa cha kuambiwa kwamba kaseme hivi, kaseme hivi. Sasa leo ngoja nizungumze vitu vichache kwa sababu muda wetu unakimbia. Jana nikasema kwa nini tunaomba moyo wako usiwe mbovu? Nilikwambia kuna gharama kubwa kuishi na watu wenye moyo mbovu. Nilikwambia tutateseka sana tukikaa na wewe mwenye moyo mbovu. Unajua kwa nini? Biblia haijaficha. Inasema unakuwa na moyo mbovu kwa sababu umejitenga na Mungu aliye hai. Sasa ngoja niwaambie kidogo hapa ili nifundishe leo ingawa nahubiri. Kwa nini tunasema kuna shida ukijitenga na Mungu aliye hai? Unajua Mungu ni package. Mungu ni package ambayo nilisema jana, ni package iliyo contain vitu vingi. Imeweka upendo humo ndani, imeweka huruma humo ndani, imeweka msamaha humo ndani, imeweka utu wema humo ndani, imeweka yani vitu mbalimbali. Ukiwa na Mungu lazima uwe na hivyo vitu, kwa sababu yeye ndiye mwenye navyo. Lakini ukikosa Mungu, maana yake hivyo vitu vyote vinaondoka, na vikiondoka shetani anapata nafasi ya kupanda vitu vyake. Ndio maana mtu aliyemkosa Mungu, angalia moyo wake, ubinadamu unaondoka. Na ule utu ukiondoka, unavaa unyama. Na unyama ukisha kukaa, kuna roho fulani ambayo itaishi na wewe, inaitwa ubinafsi. Ubinafsi ukikaa ndani yako, unakuwa mtu mwenye kujijali wewe. Unajali furaha yako peke yako, unajali nini peke yako, watu wengine huna mpango nao. Ndio maana wakati mwingine uko tayari kuumiza moyo wa mtu ikiwa kumuumiza kwake kunakupa wewe furaha. Ni kitu mbaya ubinafsi. Ukishakaa ndani yako, huwezi ukawa na huruma na binadamu wenzako wengine. Unajihurumia wewe mwenyewe. Yaani wewe mambo yako yakikaa sawa sawa, hata kama yanakaa sawa kwa kuumiza wengine, wewe unaona sawa tu. Hujawahi kuona mtu yuko tayari watu wafe, yeye achukue cheo? Yaani wale wanaokufa hana mpango nao, yeye cheo. Hujawahi kuona sisi kule Tanzania, ukimuuliza dada yangu, kuna watu wa ajabu, wafanya biashara wa ajabu ambao wako tayari kutoa kafara. Mnazifahamu kafara? Wako tayari kutoa hizo sadaka. Wako tayari auwe watoto wake ili atajirike, yeye wana hela.
Auwe ndugu zake kabisa. Wengine wanaenda mbali, anaua mpaka wazazi wake waliomzaa. Yaani hebu imagine unamuua mama yako uliyekaa ndani ya tumbo lake miezi 9, akapambana, akaenda leba, akajifungua kwa tabu. Alafu leo mtu yuko tayari kumtoa kafara mama mzazi. Anasema mimi siwezi kuishi maisha ya magumu wakati inaweza kutoa kafara wazazi. Unamuuliza, ina maana wazazi wako kipindi chao hakukuwa na waganga? Hakukuwa na mawichi doctor? Kama walikuwepo, unafikiri wazazi wako hawakupenda kuishi maisha ya kitajiri? Kwa nini hawakukutoa kafara wewe? Alafu unajiuliza, unasikiaje fahari kuwa na mali zenye damu ya wazazi wako? Yaani unaendesha gari unasema niliua mama. Unakaa nyumba ya kifahari unasema nilitoa damu ya mtoto wangu. Unajua wakati wote unafika mahali huwezi kuenjoy hata kila sausage, unakuwa kama unatafuna vidole vya mwanao. Ndio, yani unakunywa kinywaji unahisi kama damu ya mtoto wako, unakula nyama unahisi kama ya mtoto wako. Yani kila wakati huwezi kuwa na furaha. Wakati mwingine shetani akiweka moyo mbovu anakufanya unafanya vitu vya ajabu bila kujua matokeo kwamba utateseka maisha yako yote. Ndio maana mnaona kuna watu ni matajiri lakini hawana raha. Kwa nini hawana raha? Mali zao zinawasuta kwa Kiswahili cha Tanzania. Yaani wanaishi kwenye guilt. Kila wakati hana raha na mali zake. Hebu niambie, mtu mwenye moyo mbovu, wengine wako tayari kunyang'anya na maploti ya watu. Anajua kabisa hii ploti sio yangu, lakini anatumia fedha. Ananyang'anya ploti ya mtu, anapandisha hapo jengo. Lakini kila akiliona jengo, roho inamsuta kwamba ulijenga kwenye ploti ya mtu. Ndio unaona mtu mnampongeza, asante kwa ujenzi, umejenga jumba la maana. Kumbe hana amani. Yaani kuna kitu kinamsuta. Kuna kitu kimejenga guilt ndani yake kwamba eneo hili hukulipata kwa njia halali, eneo hili ulizulumu mali za mtu. Na wengine, yani roho ya Mungu ikiondoka ndani yako, unaanza kuona vitu vina thamani kuliko watu. Wale mnaosoma Biblia, umewahi kusoma kitabu kile cha Luka, habari za mwana mpotevu? Umewahi kusoma? Angalia yule kaka mtu mdogo wake wakati amepotea, yeye alikuwa na amani tu. Amesikia mdogo wake amekuja, alafu na baba yake amemchinjia ng'ombe aliyenona. Mwangalia huyu mtu, anasema yani baba huyu jamaa alikuwa hayupo nyumbani, ametumia mali vibaya, amerudi, unamchinjia ng'ombe. Akasema mtoto mdogo wako alikuwa amepotea, alikuwa amekufa, lakini sasa amepatikana. Huyu jamaa amechukia, hataki hata kurudi nyumbani. Kwa nini? Yani kwake ilikuwa bora baki na ng'ombe kuliko mdogo wake. Yani kwake alikuwa na amani, mdogo wake kutokuwepo nyumbani alikuwa na furaha. Yani alikuwa bora baki na ng'ombe, lakini sio mdogo wake kurudi. Kwa nini? Roho ya kimungu ikiondoka ndani yako, unakuwa lidude fulani hivi, jitu katili, jitu ambalo haliwezi kujua thamani ya watu. Unajali mali kuliko mtu. Kwani hujawahi kuona watu ambao anapiga mke wake kwa sababu tu kafungulia TV? Wako wanaume ambao mama baba sipokuwepo TV haiwaki paka rudi. Wako watu ambao yani vitu mule ndani vina thamani kuliko mke wake. Kuna watu wanapiga mke kwa sababu tu kuna sahani imevunjika. Sasa unanimalizia vyombo hapa. Sasa unajiuliza kama vyombo vilikuwa na maana, si ungevioa, ungevipanga kwenye kabati ubaki navyo, kama huwezi kuona thamani ya mkeo. Hebu wakati mwingine akili ziwe zinakujia kwa mbali, hata kama hukwenda shule sawa sawa. Akili tu ziwe zinakujia kwa mbali. Yaani unafika mahali unamdharau mkeo aliyekuzalia watoto.
Na bahati nzuri sijui watoto wote aliozaa sio wa kwake, ni wa kwako. Uliwahi kumwona mtoto anaitwa kwa jina la mama yake? Wote tu ni John Samuel. Huwezi kukuta mtoto anaitwa John Agnes. Mwae kuona mtoto anaitwa sijui Sara Amina. What? Tunabeba sisi wanaume. Alafu sasa bado tu hata kaakili kwa mbali kuona thamani ya mke wako pale nyumbani huioni. Mpaka wakati mwingine unasema, "Hai, huyu mama tu yuko hapa mzigo mzigo tu." Alafu namuuliza una watoto wangapi? Watano. Aliozaa nani? Mzigo. Nasema haya, niliwaambia juzi, sisemi haya kwa sababu ya watu wa utawala. Wako watu wanatufuatilia maelfu na maelfu. Ukienda kwenye akaunti ya Pastor Mgogo sasa hivi ni maelfu ya watu wanafuatilia haya mahubiri. Lakini wako watu ambao wako huko wananyanyasa wake zao. Wacha niongee nao kupitia utawala. Kuanzia leo wakome kupiga wake zao, wakome kunyanyasa, wakome kuwafanyia kitu kibaya, waione thamani ya wake zao. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wanaume, wanaume, tuseme ukweli. Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa, kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi? Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi? Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa, hilo achana nalo. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake. Unataka nirekebishe kitu gani? Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe side mirror, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema sijui na nini. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake. Kila mmoja angetoa mapendekezo. Lakini na mimi ningepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, mtoto wa tatu baba. Unafikiri wa baba wangezaa watoto wangapi rafiki yangu? Nawaambiaga siku zote, wakati mwingine wa mama tunawanyanyasa. Mtu samehe sana. Kwa niaba ya wanaume mimi natubu. Mtu samehe, hatujawahi kuonja muziki huo. Ndio maana uweze kwa kukuta mama na mimba iko hapa, anatembea kama gari ina pancha. Alafu pamoja na hiyo mimba anamhudumia mwanaume aliye flat. Mwanaume yuko flat, anasema naomba chai, chai, chai. Mama anaenda na tumbo lake chai. Anaenda. Amemaliza kunywa chai, anasema alafu unipelekee na maji ya moto bafuni. Anabeba, yuko 2 in 1. Anapeleka maji bafuni. Alafu jijamali inaenda kuoga, halijakumbuka taulo, halijakumbuka sabuni, hajakumbuka chochote. Anaenda, akifika kule bafuni ndo anasema niletee na taulo, niletee na hiki. Ndio maana kuna wakati niliongea maneno magumu, mnisamehe. Nikasema kuna wanaume makatili kiasi kwamba hatukimwangalia tu hivi paka unasema kama kuna shetani anafananaje kama sio huyu? Anafananaje kama sio huyu? Unatamani uweke posters, uweke kibao cha direction kwamba if you want to see kabisa. Yaani unakuta mtu huruma haimo kabisa. Hivi kweli ulikuwa wa kumtesa mama na miezi 8? Hospitali wamempa masharti.
Mama, usibebe vitu vizito. Anamwangalia, anasema usiname sana. Anamwangalia nesi. Anasema nesi, unamfahamu Alishababu unayekaa naye? Unamfahamu yani kweli jitu katili naroishi naro Boko Haramu harinata. Mtu mwenye moyo mbovu huwezi hata kuwa na chembe ya huruma. Mtu mwenye moyo mbovu, moyo wa huruma haupo. Juzi sisi Tanzania kuna mtu kampiga mke wake mjamzito. Mjamzito. Na wengine hapa nasema mnaita paka. Wakati na wewe ni miongoni mwa majitu makatili, ila sema tu hatuna rekodi zako. Unamsikitikia yule wa Tanzania wakati mko kampuni moja. Mtu mwenye moyo mbovu kukaa naye ni tabu. Dada yetu hapa ni shahidi. Kuna kamama kenye moyo mbovu kalimchoma mwanaume na mafuta. Alimwagilia, ilikuwa petroli. Petroli kamwagilia kamchoma mtu ndani. Kisa wivu wa mapenzi. Unaona? Unajua hakuna kitu kinauma. Ni kweli alifanya makosa makubwa, lakini na mwanaume mwenzetu alichangia. Kwani unashindwa kutulia na mkeo? Alafu wanaume tuna uongo fulani mpaka shetani anasema, hey, I salute you. Yaani unaongea uongo mpaka mapepo yanasema pamoja na ushetani wetu, ila huyu ametuovertake. Kuna wanaume waongo. Mama mmoja amenipigia simu jana usiku. Anasema mchungaji, nimekuona unahubiri kule na nini sijui uko nchi gani. Anasema naomba uniombee, mume wangu ni cha pombe sana. Muombee aache pombe. Unakuja kujiuliza kwa nini huyu mama anaumia na pombe? Ina maana wakati anaolewa hakujua kama ni mlevi. Unakuta asilimia kubwa ya wanaume wengi sio wawazi. Wanakaa pale wakati wa uchumba, anasema tufahamiane. Ya. Mwenzangu napendelea nini? Unapenda kunywa nini? Juisi, maziwa, mtindi, si vitu gani? Mwongo mkubwa wewe. Yaani wewe cha pombe, kwani usimwambie mwenzako mimi nalalaga baa? Ni cha pombe, pombe na mimi, ili mwenzako ajue naolewa na pombe. Lakini watu ni waongo. Anasema pombe sinywi kabisa mimi. Na hata siku wametoka auti haagizi pombe, anasema soda. Soda. Alafu huko anachungulia zile nani za chupa, anaziangalia zile. Anaangalia kule kwa wamepanga waini si nini, anamwangalia anasema usingekuwepo kinywaji changu kile pale. Ameficha. Unakuja kufunga ndoa naro, unafika nyumbani baada ya wiki moja limerudi kwenye ulevi wake. Unakuta amerudi kabisa amelewa. We, imekuwaje? Ah, nilionja kidogo. Sasa huyu mama anaumia. Unajua hakuna kitu kinaumia kama kubebwa na mtu ambaye ulikuwa ufahamu vizuri tabia zake. Ndio maana mimi nilitoa mapendekezo yale mabovu, ingawa hayakuwa mapendekezo mazuri, yalikuwa mapendekezo mabovu. Na hata wachungaji waliyakataa. Mimi mwenyewe nikawa najishangaa nilianzaje. Yalikuwa mapendekezo mabovu. Mimi mapendekezo yangu yalikuwa hivi. Nilisema kama ingewezekana ndoa ziwe zinafungwa mara mbili. Mapendekezo mabovu, yani niliwaza kwa sauti. So unajua kuna wakati unaweza kuwaza ujinga, hakuna naye kusikia. Lakini mimi niliwaza ujinga ambao watu walisikia. Mwangalie jirani yako, mwambie na wewe umewahi kuwaza ujinga, sema tu hatujasikia. Umewahi kuwaza ujinga mwingi tu, inawezekana hata hapa tu. Umewaza ujinga kwa kimya kimya. Mimi nikawaza kwa sauti. Nikasema kama ingewezekana wachungaji hawa wafunge ndoa mara ngapi? Mara mbili. Yaani iwepo ya kwanza iwe pre-marriage. Kwamba muende mkatazamane. Ukacheki tabia za mwenzako.
uone kama utawezana. Mkae miaka hata mitatu, msomane, ndio mjue mwenzako sawa sawa, ili tukija hapa kufunga ndoa, yale maswali Kokonyo anaulizaga, uko tayari katika shida na raha? Sasa hivi pastor unatuuliza katika shida na raha, mimi nimekaa naye namjua. Eti wakati unaoa kale kama mama kazuri kale, ulikuwa unakajua? Si mlienda kujuana nyumbani? Sasa unauliza, unasema katika shida na raha. Pastor, shida za usu sijijui. Si unipe muda nikakae naye ili nikirudi hapa ndo uniambie utakuwa tayari, niseme ya nimemchunguza yuko vizuri. Sasa pale tunakubali tu utakuwa tayari, utakaa naye katika Kwanza siku hiyo huwazi chochote, yale yote anayosema pale pastor ni kupoteza muda tu. Wewe uko mbali. Unakuja kuanza kuishi naye ndio unajiuliza, ndio zile shida na raha nilizosema hizi. Ndio maana naleta mafundisho haya ili angalau moyo wako ujae nguvu za Mungu ndani, moyo wako ujae upendo wa Kristo ndani, moyo wako ukikaa na wokovu ndani, utamrahisishia mwenzako utakayeishi naye. Lakini ukiwa na moyo mbovu, tuko na mtu hatari. Ndio maana siku moja nilihubiri habari ya makundi mawili hatari. Ngoja nimalize nayo. Makundi mawili hatari. Nikasema kundi la kwanza ni la mtafutaji asiye na Mungu. Mtafutaji, yani mtu ambaye anatafuta fedha, anatafuta nini, anatafuta utajiri, anatafuta, alafu hana Mungu. Unategemea utafutaji wako utakuwaje kama sio dhuluma, kama sio kuua watu, kama sio ndio hayo ndio sema kutoa makafara? Na kuna jamaa mmoja alienda kwa mganga akasema nichagulie ndugu yako mmoja tumtoe kafara. Akamchagua akasema huyu dogo anaendaga kanisani kuomba omba na niuzi, ndo toe kafara huyo. Wakaenda kule kwa mganga, fanya manyanga yake cheke cheke cheke, haiwezekani. Anavuta ile nafsi haivutiki. Mganga akamuuliza, we umenitajia jina la mtu gani hapa? Akasema si huyo. Akasema wewe hawa wasija wakale ndio wale wakawa ndio wale akina Bwana asifiwe. Akasema Akasema hao hawarogeki. Hao hawarogeki. Akasema nitafutie mwingine ambaye sio Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako. Muulize swali. Una ndugu zako ambao hawajaokoka na wanatafuta hela? Unajuaje kama second selection utakuwa wewe sasa? Kama hujaokoka, kama huna Mungu, kama Yesu hayumo. Tunahubiri habari za wokovu hapo, nasema mimi siwezi kuokoka mimi. Mimi siwezi kuokoka mimi. Ndugu, huwezi kujua wale ndugu zako wanakuwazia kitu gani. Wokovu sio kwamba tunatupeleka mbinguni, lakini pia unatupa protection. Tunakuwa tumelindwa na nguvu za aliye juu. Malaika wanakuwa wanatulinda. Tuna ofa. Watu tulio ndani ya Kristo, kuna ofa. Mungu anatuma malaika, wanazunguka nyumba zetu, wanazunguka magari yetu, wanazunguka maisha yetu. Wakati wote tunalindwa naye. Ndio usalama tulionao. Sasa wewe unakataa, maana yako unataka kuishi kwenye danger zone. Hivi ukisikia ndugu zako wale wanasema tunaenda Tanzania, huwa unawauliza vizuri, wanaenda Tanzania sehemu gani na wanaenda kufanya nini? Huenda wanaenda kwa mawichi doctor kupeleka wewe. Ndio. Na hapa Kenya muna akaunti zingine za hatari ambazo mnajua tu kabisa zile za washirikina. Sasa unaona ndugu yako anaenda huko, unafikiri kafuata mahindi, unafikiri kafuata maharage, kumbe ameenda kuchukua vitu vya ajabu. Ndio maana siku moja nikasema wakati mwingine tuwage na vikao vya familia, ukoo mzima mkusanyike, agenda. Hawa ambao bado hawajaokoka wanatuwazia nini?
Hawa ambao bado hawana Yesu wanatuwazia nini? Tunamwita mmoja mmoja, wewe umeokoka? Hapana. Unatuwazia nini? Huwazi kututoa kafara kweli? Huwazi kutuondoa maisha duniani? Maana kuna wakati mwingine ukiingia kwenye maombi unakumbana na ugumu, unatoka pepo, kumbe pepo shemeji, yani in law ndio pepo unalopambana nalo, linatamani kukuondoa. Alafu wengine walio ajabu, hata uto tu pesa twako ulicho nato anatamani ufe, yeye ndo achukue. Ndio, na ndivyo walivyomfanyia hata dada yangu. Walichuma mali na mwenzake, lakini bado ndugu zake wengine wakaja kupambania zile mali. Hawajashughulika, hawajahangaika, wanataka kupata vitu vya bure. Huyu mama amekosa kuuawa kwa sababu tu ya mali. Yaani adui wakati mwingine usipokuwa na moyo wa kimungu ndani, yani ibilisi anaweka makao ndani yako, unaanza kufanya vitu vya ajabu. Yaani huna hata huruma na watu. Hebu niambie wewe baba, una huruma na mkeo kweli? Mkeo anajua kabisa kwamba una mipango ya kando, na mingine unaongea nayo mbele yake. Anakuambia baba nani ndio nini? Hey. Anakuuliza sasa ndio nini? Unakosa nini kwangu? Huli? Huvai? Wewe. Kwani ulipokuwa unamuoa alikwambia kwao amekimbia kwa sababu anatembea uchi? Alikwambia kwao hali? Kuna vitu vilifanya aache baba yake na mama yake. Hivyo vitu ndio highlight. Ndio anataka. Sasa unaendelea kumuumiza mwenzako. Mama nani? Ndio maana kuna wamama wana pressure, sio kwamba wanaumwa. Maisha anayokaa na baba yake pale nani huyo nyumbani ni mateso. Mume ni malaya. Na wengine mko hapa, Mungu amekuleta kwa makusudi niseme na wewe. Umemtesa mama wa watu yatosha. Umemuumiza. Na nisema siku moja tupokuwa pale kanisani, na wengine mko hapa wa baba, mmezaa vitoto vya nje, umezaa za. Alafu sasa ulivyokatili na wale watoto umewakataa. Yule dada anasema, we ule mchezo tulicheza Kasarani, nani chama cha mpira wameandika wewe ndio mfungaji bora. Hapana, mimi hapana. Unakataa wakati kabisa. Tena shetani alivyo waajabu. Hao watoto wa wizi ndio wako copyright na wewe. Umekopi na kupaste. Kuna wakati unakakataa mpaka shetani anasema, wanaga aibu wewe. Alafu umewacha. Hutaki kuwasomesha, hutaki kuwatunza, hutaki. Unasema mchungaji, nilifanya wakati ule ulikuwa wakati wa giza. Sasa ndio sasa umepata nuru, umulike watoto wako. Ndio umepata nuru, mulike watoto wako. Mimi nawaambia kweli, ule uzinzi usirudie na yule binti, lakini matokeo ya uzinzi ni ya kwenu wote. Wale watoto wanamhitaji baba yao. Wanahitaji baba yao awasomeshe, na baba yao hawana mwingine, ni wewe. Ndio maana wakati mwingine tunaumia, tutoto tunaokota majararani. Mnafahamu majararani? Kule yes, tunaokota mikate, alafu huku tutoto tunafanya maombi. Tunamwambia Mungu, ulimchukua baba akiwa mdogo. Maana mama yake amemdanganya kwamba babako alikufa. Hebu mwangalie mwanaume uliyekaa naye karibu. Hivi wewe ni marehemu kweli? Yaani wewe tunayekuona hapa ni mzimu? Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, watu waliowahi kufanya mambo haya, najua hapa wapo. Kama nafikiri nasema uongo, mwangalie jirani yako, body language. Angalia macho ya huyo mwanaume, angalia body language. Ukiona kama vile huyo tayari amewahi, ana watoto wako kule nje, ana watoto amewatelekeza, kwa sababu macho hayawezi kudanganya kamwe. Macho ya mwenye dhambi siku zote yanamwambia ukweli. Mwangalie huyo mwanaume tena.
Body language inasemaje? Na mimi nasema usijisikie vibaya kwa sababu nimesema haya. Mungu amenileta nikusaidie ukasomeshe watoto wako. Mungu amenileta nikusaidie wale watoto wameomba laana. Ndio maana kuna wakati unafanya biashara haziendi. Unafanya hiki hakitoboi. Unaombewa, utaombewa mpaka kichwa kiote kipara. Kama hujarudi kutafuta watoto wako, yale maombi ni useless. Huwezi ukawa unalia hapa baba baba wakati kuna katoto kule kanataka baba. Unasema baba nikumbuke, wakati umesahau wa kwako. Vitu vingine wacha nikwambie. Najua naposema haya wanaoteseka sio wa baba, ni wa mama. Wa mama semeni ukweli. Niwaulize. Sema ehe. Kwa mfano, mnarudi nyumbani leo, mnafika pale sebuleni, mume wako anakuja kupiga magoti mbele yako, anasema mama, mbona mnapunguza? Ehe. Kumbe mnaelewa kifuatacho. Mtumishi, umewaona? Wamekataa hata hilo swali, wanasema simu tulikuwa tunaenda vizuri, mnaitikia ehe. Haya, endeleeni. Anapiga magoti, anasema ujumbe wa leo ulikuwa wa kwangu. Alichosema Mgogo ni kweli, na watoto hawa sasa nakwambia naomba unisamehe nikawalete. Wamama hey! Wangapi wanasema namwambia tu walete tuwasomeshe. Wamama hey! Wangapi mnasema awalete? Unawasikia mama wanachosema? Wanasema hilo faili halikirikiki. Sasa mnatuweka kwenye wakati mgumu. Sasa wanaume tufanyeje? Kwa hiyo mnaturuhusu tuwalelee kule kule. Kuna kawimbo walikuwa naimba zamani. Anasema njia ile ni nyembamba iendayo zimani, njia ile iendayo ni wachache, ni wachache, ni wachache waendao njia ile. Umeiona eh? Unaionaje kwenye ndoa yako? Ni pana au kamesonga? Lakini maana yangu sikutaka kuhubiri hayo. Maana yangu naponya vijana ambao bado hawajaharibikiwa. Nyie wazee wengine mlishaharibu tayari. Una mitoto tayari. Sasa wewe hata tukisema tukupake na nini, ulishaharibu tayari. Kapambane na hali yako. Utakavyo solve matatizo ya watoto wako hao, kapambane. Mimi sikupi njia wala mbinu, mwambie Yesu akuongoze. Lakini nataka niseme na vijana hawa ambao bado hawajaharibu. Nimwambie kijana, tunza maisha yako. Dada yangu amesema hapa kwa uchungu mkubwa, akasema usiache wokovu, usirudi nyuma na ukafanya mambo ya ajabu yatakukosti. Tuulizeni wazee wenu. Kuna wazee hapa hawana amani kabisa. Alilivuruga akiwa kijana.
Sasa hivi ni ngumu. Unajua kuna wengine wanateswa mpaka leo. Wamekonda wazee wa watu. Kwa sababu anayemtesa ni kale kamama alizaa nako kisiri. Na kale kamama kako na namba ya mkewe. Kwa kila wakati kanaitisha hela. Kanamwambia naomba laki. Napata wapi? 100. Asa nimwambie. Na unaona ulivyo mtu wa thamani katika jamii. Maana wakati unafanya ulikuwa kijana wa kawaida tu. Hukujua kama utakuja kuwa mtu wa maana. Wengine wewe fikiria tayari umeitwa kuwa mchungaji. Ulilikoroga kabla. Alafu kale kamama kanasema nije kwa chachi. Nije kwa chachi niseme. Hapana, hapana, hapana. Kakope benki. Kuna wazee wana madeni wake zao hawajui. Kuna wakati unamuongelesha bwana yako yuko mbali. Unasema we nani amesema watoto, fizi, madaftari, nakuta. Unasema we. Kumbe anawaza message ya kale kamama. Kanamwambia nitakuja nyumbani, nitakuja kanisani, nitakuja ofisini kwenu nilete na mtoto. Unafanyaje sasa? We angalia mzee yeyote hapa, mwangalie macho yake. Kama ni miongoni mwa wanaoteseka, hivi naongea amebadilika sura. Hivi naongea anasema mchungaji, amejuaje huyu mchungaji atakuwa mchawi? Amejuaje kweli nateseka na kale kadada, nateseka na kale kamama. Sasa wengine bora uwe na kamoja, wengine wako sita. Wote wanamsumbua, wote wanamuitisha hela, wote alilikoroga. Vijana mlioko hapa nawaonya katika jina la Yesu. Msiende njia ya baba zenu ambayo walikosea, ambayo walichemka. Wewe leo Mungu amenituma nikuwaishe, usiingie kwenye majanga hayo. Tulia na mke wako, tulia kabisa, tulia upate mchumba wa maana, umuoe. Hiyo zaazaa itakugharimu, itakugharimu. Na kuna tumama twingine hivi naongea hapa kanasema ni kweli baba, kuna mzee mmoja nimemkamata, ananilipia pango la nyumba, amenifungulia saruni, amenifanyia hiki. Yani kweli akikataa na mlipua. Na wengine mnanifuatia mitandaoni, tabia zenu ni hizo. Ndio nawaonya vijana kwamba acha hiyo tabia, itakugharimu. Mbele ya safari utajuta. Kwa sababu vijana wengine huko mbele mtakuwa magavana, huko mbele mtakuwa marais, huko mbele mtakuwa wachungaji, huko mbele mtakuwa maaskofu. Utafanyaje na hizo dhambi hizo zitakufuata? Zitakugharimu. Kweli Mungu atakusamehe, lakini ako kama mama. Kweli kweli kabisa Mungu atafuta na mbingu utaenda, lakini utafika ukiwa umechoka sana. Utafika mbinguni uko hoi. Ndio. Gharama za dhambi zingine ni ngumu. Ndio maana tukisema vijana muokoke, Mungu mnakimbia mbele. Mungu mnakuja kwa Kristo ili mshikwe na Yesu. Yesu awakamate kabla shetani hajaharibu mioyo yenu na kuifanya mioyo mibovu. Mungu aweke antivirus.